Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, wasikilizaji, watizamaji na vipenzi vyangu wa Sauti ya Mzimle. Alhamdulillahi kwa kuwezeshwa na Mungu Muumba kwa saa na wakati, japo nilikuwa siko hewani kwa muda kwa dharura isiyokuwa mbaya, dharura bora ya kuzidi kushughulikia safina hii au jahazi hii ya ufalme wa marohani duniani katika kutengeneza mambo yawe sawa, ili niwatoe watu katika uzuzu na niwaeke katika elimu zenye faida na zenye ukubwa usioonekana zilizoumbwa na Mungu muumba wa kila jambo. Alhamdulillah, nashukuru. Mimi Mzimle Kaimu Idarus, ukipenda niite Mfalme Kaimu au ukipenda niite Mzimle. Namba yangu ya simu ni 0725 920 186, 0725 920 186. Naam. Katika kujuzana na kuelimishana na kupeana ilmu, leo alhamdulillah tutaingia katika kitabu Diwani. Kitabu Diwani ni mojawapo katika sehemu za ilmu ya marohani na mfumo wao ambao umo kwa binadamu, upamoja nao na wenda katika kuwaita au kuzungumza nao marohani kwa kueleweka au kuelewa na vile vile kufahamika. Diwani ni jambo muhimu sana kwa kila mtu kulijua neno hili diwani. Diwani katika siri za marohani lina maana gani? Naam. Wadhihi ad-da'wati al-matlubu bismillahi al-malik al-qadir al-hayyu ad-daim alladhi la yamutu infarada bilwahdaniyati bishuhubi shuhubi anukhi anukhi ahyashi ahyashi ahya tawakkalu ya abdu bihararatin wa waja'in wa bardin shadidin alladhi yusamma fi hadha al-lawhi au fi shafaqati bihailalati hailati qasiyati saqimati mudhribati qayimati qaymuji yabuji iya auji fayauji qayauji fakhi haikhi biaikhi hamim hamim tadhurruhu riyah asifu min amri aljani alkhafi alabyadu maimuna madhhab almura alahmar burkhan shamhurash. Salamun alaykum, salamun alaykum, salamun alaykum ya ma'ashara alarwahi arruhaniya. Billahi alazizi alghafari alwahidi alqahari khaliqul layli wan nahari wa kullu shay'in indahu bimiqdari alimul ghaibi wa shahada alkabir walmutaali. Ajibuni, ajibuni, ajibuni min kulli janibin wa makani wa khal'i wa imrani wa jami'ul amra'i minkum awwaluha madhhabi wa ahlu mamlakatihi wa murra wa ahlu ta'atihi wa junudihi wal ahmar wa ahlu ta'ati wal burkanu wa juyushihi wa shamhurashi wa asakirihi. Wal abyad wa arbabi dawlatihi wa Maimuna wa khudamihi Ya ma'shara al-arwahi ruhaniya, aqsamtu alaykum billahi almuhtajabu anil absari khaliqul ashyai bilutfihi al-aliyyul ala subhanahu wa ta'ala rabbun nur wal anwar wadhiyai wal kibriyai alladhi jara alaykum fima jara wa alzamakum ta'ata hadhihi al-asma'i. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Subhanahu huwa alhayyu alladhi la yanamu wadawamu khalumi ahwami wala rahatan lakum ya ahlu ta'ata at-turabiyya walita'ata alhawaiya at-ta'irina fil hawai wal ma'iyatu sabihina fil ma'i wan nariyati fin nari. Aqdhu hajati iqdhi hajati aqdhu hajati iqdhu hajati iqdhi hajati aqdhu hajati bihaqi hadha al-khatami wama fihi min al-asrar. Aluha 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 al-ajal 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 as-sa'a as-sa'a as-sa'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'in. Allahumma inni wajjahtu wajhi ilayka. Allahumma inni fawwadtu amri ilayka, la li malja'a illa ilayka. Ya izzati inda shiddati, ya mu'nis inda wahdaniyati, ya hafidhi inda ghurbati, ya awwalu inda ni'mati, ya murad al-muraddin, ya malja al-masaqin, ya hami al-muqabilina ilayka, ya khadhila al-maradat washayatin, ya maqwinul taqwin, ya mudawwin ad-dawawin, wa ya sani'ul khairati wal janin, ya khaliq al-khalq ajma'in, ya munsha'atu min ma'i wat-tin, ya jabbar al-jabarin, ya mubid al-akasira, ya qayyum ad-dunya wal akhirah. As'aluka Allahumma ya karim al-fa'alu lima yurid, ya azimi sha'ni, ya kadimi al-ihsani, wa ya mu'izza lilhali wad-diwani. Naam, baada ya kuyasikia au kuyaelewa, atakayeelewa ndio yasema, si kila mtu atafahamu, lakini alhamdulillah atakayejaliwa kuelewa ninasema nini atakuwa ameelewa ninasema nini, na atakuwa hana la kuwa haelewi au hana ujuzi wa juu ya lile ambalo lenye kufaa kueleweka. Kila chenye kueleweka huwa chaeleweka. Nilisema marohani wana ndia za kuitwa, kuna ndia zao za kuwaita ili wakaja wakiwa kwenye usingizi wako au wakiwa kwenye mapito ukapishana naye bila kumjua, au wakiwa kwenye hadhiri. Hadhiri ni namna anapokuja rohani waziwazi, nawe ukamjua ukazungumza naye. Kuna watu wazungumza nao waziwazi, haswa wanazuoni wakubwa. Utaona mtu ankaa peke yake, ulimi wasema, kauli haitoki, na yuatoa ishara na amri. Wewe utafikiri labda huyu ni majinun, kumbe si majinun, si majinuni kabisa, bali yeye wazungumza na viumbe visivyoonekana vilivyo katika hadhiri yake, na wengine hawavioni. Ikiwa hadhiri iko, rohani iko mbele ya uso wake, na wao wajadiliana, na wewe huoni, lakini wafahamiana.
Hili ni jambo la wazi la kuwa rohani ni kiumbe ambacho japo hakionekani kwa asiyekiona, lakini chaonekana kwa anayekiona. Hili lazima likubalike na lijulikane, kwa sababu viumbe hivi marohani huwa vaitwa. Vaitwa, nimesema njia za kuwaita marohani wakaweza kuja. Ya kwanza ni kubukhurisha. Kuna mabukhuri ambayo ukiyatumia kuyatia kwenye moto huwa umewaita, na hata kama mtu yuko mbali kiasi gani, basi kitwa chaweza mwalika, kitwa chake chaweza mwalika akajua kuwa kuna jambo au kuna shughuli inaitwa. Hii ndio inavyokuwa. Baadhi ya watu wenye marohani hawaalikwi shughuli na watu. Wao wenyewe vitwani mwao huwa wapata mwaliko kuwa leo kuna shughuli fulani mahali fulani, na aweza toka hata kama ni usiku wa manane akenda, na akifika, naam, ikawa shughuli iko kweli, jambo liko, na akajumuika na watu. Hawa watu wa marohani ni watu ambao ni hatari sana, ni watu ambao wana fahamu ya mbali kwa jambo la kuwa latendeka, na wao wakalijua na wakalikurubia lile jambo. Kwa njia za mabuhuri tu, yakiwa mbuhurishwa wao vitu vikawaambia haya tena shughuli tayari, wakawa wenye kushughulika na kufika, na pia vile vile wakawa wenye kuhudhuria katika kutenda kazi lile jambo, kama shughuli wakawa wamo kwenye shughuli. Jambo la pili la kuwaita hawa marohani ni visomo. Kuna visomo maalum vinavyowanasibisha au vinavyowataja. Unapovisoma huwa wewe huwaita hawa marohani, na unapowaita wao huitika na wakaja, na ukaona kuwa shughuli inahudhuriwa na ulioalika na ambao hukuwaalika. Nyingi katika hizi shughuli za marohani au za watu wanazofanya kwa ajili ya shughuli za marohani, baadhi ya watu wanaohudhuria pale si watu, wengine ni marohani wenyewe. Wanakuja kwa nini? Sura, wanaigiza sura za viumbe fulani, watu fulani, na wao wanahudhuria pale, waonekana watu kwa sura za watu, lakini wasiojulikana wala hawajaonekana pale mahali, hawaonekani siku zote. Sura zile ni geni mbele za watu, watu hawazijui, lakini madamu zimeitwa, zimehudhuria, zimfika na zitashughulika kwenye shughuli, nao zile zimo katika ile shughuli. Hii sehemu ya visomo yaita sana marohani wakahudhuria. Sehemu ya tatu ni gogoto. Gogoto yatumika sana na mtu mwenye panga au mwenye kilinge kuwasemeza au kuwazungumza nao. Kuna vyombo maalumu ambavyo huwa kawaida vina mwito na mlio kwao, hutumika vikasemewa na vikagogotewa, basi wao wakasikia leo twaitwa au kuna jambo, wakahudhuria, na shughuli ile ikawa imehudhuriwa na marohani, si watu tu kwa mtu ankuja yeye kitwa chake, la, ankuja yeye ras tayari ana rohani kitwani. Linalofanyika pale, lililoko mahala pale, ye tayari ni muhusika na mshirika, yuwaweza kuhudhuria ikiwa jambo lolote lile, akawa yeye ashaelewa kinachofanyika na akawa katika wale wenye kufanya. Gogoto pia lina nguvu kwa sababu linamsemea rohani maneno yake, lamtajia mambo yake, na vile vile lamwakilisha katika kuhudhuria mahala pake. Gogoto pia ni sehemu ya kumuita rohani. Naam, katika darasa yangu ya leo, katika kuwatoa katika kiza cha wauzuzu na ujinga, watu wasioelewa, wanaosema wasioyajua, na vile vile wakadhibishaji makedhebu wenye kusema maneno ya kuwa kila kitu hawakijui, lakini wakazana urongo urongo. Leo nitawafunza ilmu diwani. Ilmu diwani ni elimu ya kuna maneno ambayo marohani wayasikiza sana na yana message au wayasema sana, yanao ujumbe kwa watu. Watu hawajui kama hizi diwani, hii ilmu diwani, haya maneno ambayo marohani wayasema, miongoni mwayo ni maneno yenye nini? Yenye mwafaka au yaliyowafikika na matendo ya watu. Mingi katika maneno yaliyoko kwenye diwani. Diwani ni nyimbo zilizoimbwa Na rohani kitwani mwake kwa ajili ya kutoa ishara au maelezo au kujiulisha jambo au ulezi wa kitu fulani au makanyo ya kuzuia mambo fulani, basi huitwa diwani. Na kila rohani ana diwani yake, kila rohani ana diwani yake. Rohani huyu wa Kiarabu ana diwani yake, rohani huyu wa Kisomali ana diwani yake, rohani huyu wa Kinyika ana diwani yake, rohani huyu wa Kipemba ana diwani yake, na rohani pia wa Kipemba kimji ana diwani yake, rohani wa Kimasai ana diwani yake, na vile vile marohani wote wa mataifa yote wana diwani kwa lugha zao zinazotokana na ndimi zao au za viti wao. Hakuna rohani asiyekuwa na diwani, na diwani ya marohani ni chombo cha kuongoza watu katika kuyasikiza yasemwayo au yaimbwayo, ikawa ni faida kubwa kwa kila mtu. Mtu akaweza kunufaika, akaelewa kinachosemwa na akawa amepata elimu ndani yake kwa njia za nyimbo, kwa mfumo wa kuimbwa, si kwa mfumo wa kinamna gani. Na imethibitika ni hakika kuwa hata nyimbo ni dawa, hata nyimbo ni dawa, sababu watu wengi sana mimi nimewatibu kwa nyimbo za diwani. Wale haswa watu wenye maradhi ya wasiwasi na dhiki nyingi za roho walikuja kwangu kutaka tiba, lakini mimi nikaelewa wasiwasi huu ni wa kirohani, si wasiwasi wa kibinadamu. Kwa hivyo mimi nikaona nikimtuliza yeye hatotulia, yeye kama mtu hatotulia. Nikamtuliza yule ambaye yuko kitwani kwake ndiye anayemtia wasiwasi na yule yuwaisikia diwani. Kwa hivyo nikamzungumza naye kwa njia za nyimbo za diwani, rohani akasikia na akatulia na akatuliza na akajitulia kwenye mwili wa mtu, akaondoa dhiki, wasiwasi, hofu na mambo mengine. Maanake watu wengine huwa na dhiki na wasiwasi na hofu, hata ukampa dawa gani amize haimtulizi, hata ukampiga kisomo gani hakimtulizi, na hata ukamtukua ukamzamisha bahari ngapi hatulii. Ila labda kwa ujuzi wangu na ilmu niliyoipata, niliyojifunza kwa diwani, ni nyimbo za dawa zenye kusikika na zenye kuitikiwa na hawa marohani, ambazo wao wanapoongolewa nazo au wanapoambiwa maneno yale, basi inshallah wao hutii amri na wakasikia na wakazuia au wakaondoa zile hofu, dhiki, wasiwasi na mambo mengine ambayo mwanadamu saa nyingine hata kalatembea namna gani au akatafuna mti gani hapoi, hapoi, hasa ya maradhi ya wasiwasi. Mpe mtu utakapotaka dawa za chemist nzima, mitembe yote amize, mtafunishe mwitu mzima wa miti aale. Kuna magonjwa mengine hayapoi kwa njia hizo za kutafuna na kumiza na kula, yapoa kwa kusikia. Ni maneno yakisemwa yenye kuwafikika, yenye kusikizwa na kueleweka na yule raasi wake, yule ruhani wake, akaambiwa kama huyo ankukosea basi twamwombea msamaha. Na maruhani alhamdulillah wasikia lugha hizo. Wasikia, sababu pengine mtu alifanya jeuri siku za nyuma akisema kwa yeye hatokuja patikaniwa. Hili neno waliko kwa watu wengi. Watu wengi wajiamini kwa wao wakamilika na hawana kasoro, kwa wao hakuna wakati wao watatatizika. Na wakitatizika, mi najua nitafanya nini, lakini wakati yakikujia, yatakapokujia, hujui ufanye nini. Wawasumbua watu pia hawajui wakufanyie nini, wala hakutulii ukajulikana una nini. Kwa babaika tu mambo, kwa babaika mambo sana. Hata mtu saa nyingine humaliza akiba yake akamaliza wenzake akiba zao pia. Yatakiwa diwani ihifadhiwe, diwani ijulikaniwe, na diwani ina mwongozo na ina dawa ndani yake. Wangapi katika wagonjwa wangu mimi ninawatibu kwa diwani? Maelfu ya watu duniani.
Maelfu ya watu duniani nawaita maruhani wao vitwani, nikawaimbia shughuli ya diwani, nyimbo zinazotoka kwenye shughuli za diwani, na alhamdulillah akanambia ile dhiki au ule uoga niliokuwa nao sina tena baba. Mfalme Kaimu Mzimle, sasa mimi ni mzima alhamdulillah. Na kweli hata alipoletwa kwangu siku za kwanza nilimjua ni mgonjwa. Nilimjua vipi ni mgonjwa? Ikiwa kwangu afanya afanyayo, alipokuwa kwake atafanya yapi? Mtu ushikwa na maradhi ya dhiki ya wasiwasi, rohani amemtia dhiki na wasiwasi kwa kule kwa yeye ni kadhabu, yeye mwenye kusema maneno ya kifidhuli yasiokuwa na heshima au yasojua yasema nini, mpaka ikafika mahali saa nyingine mtu hajui bwana kama yuanywa mkojo wake au yuwashika choo chake ataka kukitafuna kukila. Hizi ni izara, hizi ni izara. Ikifikia mahali sasa wewe choo chako ndio chakula chako, hapa tena mahali ambako mpaka watu nao pia wajitenge na wewe. Watu ni lazima wakuepuke, sababu mfikia mahali hatari, wala kisicholiwa wala kinyesi au watezea kinyesi. Watu wengi nishakwenda watatua na nishakwenda wasaidia majumbani, na wengine nishawatibu hapa kwangu nyumbani wanapoletwa kwenye tiba zangu, lakini nikawazuia wasiwe wenye kufanya jambo kama hilo. Wale marohani huwa wakasirika kwa sababu waambiwa hawako. Sasa wasema ngojea tuwaonyeshe kama tuko. Ukisema hakuna, utaonyeshwa kuwa liko. Na wakati utakapoonyeshwa, utakapokuwa laonyeshwa, wewe utakuwa hulioni, wenzako waliona. Yule mgonjwa huwa hajui kama yeye ala kinyesi, ala choo, lakini watu wamuona kwa yeye wala choo. Kwa hivyo yeye hata akija kipoa akiambiwa wewe ulikuwa wala kinyesi chako, choo chako, asema aacheni bwana, wacheni maneno yenu, mwadanganya. Hii ni hatari, ni hatari, kwa sababu kama wewe wataka kukiona kwa kukihisi, basi kina uwezo wa kujionyesha kwako kwa kukiona haswa kwa macho. Hichi kitendo cha kula kinyesi ni kwa watu waona kwa macho, kwa huyu mgonjwa, huyu mtu ameanza tabia mbaya. Sasa hivi ukimchelewesha kidogo kumuondolea choo chake yuwakila. Hizi ni adhabu zinazompasa mtu anayekadhibisha, anayekana, kukataa na kutukana. Wewe jambo kama hulitaki au hulijui, usilitie ila, liwate kama lilivyo, litawapasa wale ambao wao lawapasa, au wataliona au utakuja liona baadaye, kwa sababu ulimwengu bado wewe hauishi, hujaumaliza. Mtu anayekatiwa tamani yule ashaumaliza ulimwengu, hayuko tena duniani, yule kile tokalo lijalo hatoliona. Haya mabadiliko yote yanayoendelea kilimwengu hivi sasa, waliolala maziarani makaburini hawayaoni, lakini aliyemato ambaye hajafumba jito yuwaona. Kwa leo kuna mabadiliko, rais wa Kenya si fulani, sasa ni fulani. Leo kuna mabadiliko, mahali fulani kulikuwa na kijumba cha udongo, sasa ni ghorofa 12 lenda juu la kioo. Usikatae yewe kwa kuna mambo yabadilika na yaonekana kwa macho ya watu, na kuna wakati watu wayaona we huoni. Kuna mengine watu wayaona we huoni. Sasa hivi kabla ya kujaingia haya masimu na ma TV, ilikuwa ukiambiwa Ulaya ni nchi yenye majumba marefu, watu wasema nyumba refu. Sasa hivi watu waona kwa ma TV na waona urefu wa majumba, sasa wameamini. Kipindi ilikuwa hawaoni, hawakuamini, lakini yako majumba. Lakini sasa waona, kila mtu yuamini kwani Ulaya. Haya mambo pia ya marohani, kipindi huoni we huamini, siku utayaona haswa ndani ya mwili wako au kitwani kwako utaamini. Sasa wewe usiwe mtu wa kukadhibisha na kukataa, wewe kuwa ni mtu wa kuyangoja uyaone, kana yana wakati wake. Haya yana namna yake, yatakupa dalili na ishara, yajitokeza haswa kwa wakati ule ambao sasa yataka kujitokeza. Naam, leo elimu yangu nimewapeleka katika diwani.
Hawa marohani wana diwani, yani nyimbo zao na ngoma zao ambazo ni dawa. Usione ni nyimbo kama nyimbo zingine za kuimba na kufurahika na kuteza na kupoteza muda na wakati. La, nyimbo za marohani na mitezo yao wanapoteza ni dawa za tibu watu. Wewe usiojua zuzu ukasema watu labda waimba wakiteza dawa gani, ni uzuzu wako mwenye. Huna usiloelewa, muulize ambaye ashaelewa, au niuliza mimi ambaye nishawaelewesha watu wengi ulimwenguni. Nishaona huyu hatibiki kwa kisomo, hatibiki huyu kwa tembe ya kumiza, hatibiki hata kwa dawa ya kumwogesha, hatibiki kwa mti kuutafuna. Nikamwangalia, nikamtizama, nikamshughulikia, nikajua huyu atatibika kwa diwani. Diwani ni nyimbo za marohani na ngoma zao ambazo wao wanatoa ndani yake ilmu na kuzungumzisha au kuzungumziwa marohani majini wakaelewa. Kama hapa mahali huyu mwanadamu basi antubu, au huyu mwanadamu atawatendea lile ambalo latendeka zuri, mwataka mfanyiwe. Kweli ameata visomo, huyu atarudia katika kusoma visomo vyake vya ilmu. Kweli huyu ameingia machafu, ameata mazuri, tutamkanya arudi kwenye mazuri yake na tabia ibadilike, sio tabia mbovu na chafu. Diwani ina mwongozo mkubwa sana, na diwani ni tiba na dawa, tamaduni kwako na kwa rohani wako, ina faida kubwa sana. Alhamdulillah, aina ya ngoma za kiasili za marohani na zinazochezwa zinazotoka ndani ya diwani ni ngoma 9 ambazo ninazieka katika ilmu ya leo, mufahamike au mufahamikiwe na muzijue kupitia sauti hii ya Mzimle. Ngoma ya kwanza ni Rubamba. Rubamba ni dawa. Ngoma ya kwanza ni Rubamba iliyobeba diwani ndani yake, ina maneno ya diwani na ni dawa ya tibu na ishatibu watu wengi sana duniani. Rubamba ni ngoma gani? Rubamba ni ngoma inayochezwa na watu wote kwa mdundo wa ngoma na mlio wa zumari tu bila ya nyimbo, lakini kila mtu akifuata mdundo wa ngoma inavyokwenda na inavyopigwa kwa madaha, kwa mtezo wa kinamna yake, kila mtu atoa mtezo wake. Rubamba ni ngoma inayochezwa na watu wote kwa mdundo wa ngoma, ngoma inavyokwenda ndio waifata, na mlio wa nzumari tu bila ya nyimbo, lakini kila mtu akifuata mdundo wa ngoma unavyopigwa kwa madaha. Hii ndio ngoma ya kwanza, Rubamba. Ngoma ya pili ambayo iko kwenye diwani ya marohani ni Kumbwaya. Kumbwaya ni nini? Kumbwaya ni aina ya ngoma inayochezwa na mtu aliyepandisha jini kitwani au anayechezeshwa na mganga wake baada ya jini kupanda kichwani na kuzungumza au kukabidhiwa chombo cha uganga cha jini huyo kwa namna ya kusimamishwa wapiga ngoma wasiendelee ili jini ainue mchezo au aimbe, ndio wao wampigie ngoma huku akisherehekea alichonacho mkononi na kukionyesha kwa watu wote. Kisha ndiyo watu wote wacheze na kuitika huo wimbo au hiyo nyimbo.
Kumbwaya ni aina ya ngoma inayochezwa na mtu aliyepandisha jini kichwani au anayechezeshwa na mganga wake baada ya jini kupanda kichwani na kuzungumza au kukabidhiwa chombo cha uganga wa jini huyo kwa namna ya kusimamishwa ngoma kupigwa isiendelee ili jini ainue mchezo au aimbe nyimbo ya kuinua shughuli, na wao wapigaji ngoma wampigie wakati akisherehekea alichonacho mkononi, kama ni mkoba au ni chombo cha kazi, na kukionyesha kwa watu wote washuhudie. Kisha ndio watu wote wacheze na kuitika nyimbo hiyo. Hiyo ni kumbwaya. Chale. Chale ni ngoma gani? Chale ni aina ya mchezo wa ngoma ya kiganga, mganga akicheza na jini wake kichwani kwa kuwaonyesha watu wote uwezo wa maajabu ya jini wake na anayoweza kuyafanya jini wake asiyoyaweza kuyafanya yeye mganga akiwa ni yeye au mtu mwingine yoyote yule, isipokuwa uwezo mkubwa wa jini wake alionao na kuthibitishia watu kuwa yeye ana jini kichwani wa kikweli kweli mwake kichwani, kama vile jini wa kula moto kwa ulimi, na mganga huyo akawa hachomeki ulimi wake, na kuchomoa au kuvuta jini kitu kibaya mwilini kwa mtu mwingine, kile chochote kiwacho, na kumvuta mtu mwingine kitu cha hatari ndani ya mwili wa mtu, au kukivuta ndani ya nyumba ya mtu au kwenye mti. Chale ni aina ya mchezo wa kiganga au uganga au mganga akicheza na jini wake kitwani kwa kuwaonyesha watu wote uwezo na maajabu ya jini wake alionayo anayoweza kuyafanya asiyoweza yeye mganga au mtu mwingine yoyote yule, isipokuwa uwezo mkubwa huo ni wa jini aliyoko kwenye kichwa chake, kuthibitishia watu kuwa yeye ana jini wa kikweli kweli kwenye kichwa chake katika kitendo chenye uwezo wa jini wake, kama kula moto na ulimi wa mganga au kiti yule usiungue, au kuvuta kitu kwenye mwili au kwenye nyumba au kwenye mti ambacho mtu mwingine hawezi kukivuta kitu kile. Hii ni chale. Vile vile diwani imebeba ngoma ya maruhani namba 4 inayoitwa makamu. Makamu ni ngoma gani? Makamu ni aina ya ngoma inayochezwa na mtu mwenye jini kichwani wa kifalme, akiwapakatisha watu na majini wao, akiwapa vyeo na uganga ili kuwapandisha madaraka makubwa ya kiganga, na mlio wa nzumaru ukipigwa sikioni kwa sauti kwa yule mganga anayepewa makamu hiyo. Makamu ni aina ya ngoma inayochezwa na mtu mwenye jini kichwani wa kifalme, akiwapakatisha watu wenye majini wao na akiwapa vyeo vya uganga ili kuwapandisha madaraka na vyeo vikubwa vikubwa vya kiganga, na mlio wa nzumari ukipigwa sikioni kwa mganga anayepewa makamu hiyo. Namba 5, diwani ngoma namba 5, kiungwana. Kiungwana ni ngoma gani? Kiungwana ni aina ya ngoma ya marohani inayochezwa na kuimbwa nyimbo zenye mafunzo na makanyo au malezi ya kinyumbani, kama vile namna ya kulea mwana, namna ya kumfunza mke majukumu yake ya mume na ya nyumba, namna ya kumtahadharisha mume Malengo ya ndoa yake ayajue, au namna ya kuishi vyema vizuri na watu na majirani zako bila ugomvi au kutendeana mabaya kwa kurogana. Ngoma hii huchezwa kwa ustaarabu bila ya vishindo wala kwenda mbio, ukimlekea yule mtu unayemkusudia kwa jambo lile linaloimbwa wakati huo, na huku ukicheza mchezo wako bila ya jini kitwani, kwa maelezo ya ufahamu wa ilmu za kufunzana, hata jini akiwa mwilini. Na namba 6, kipanga. Kipanga ni diwani na ni ngoma ya namna gani? Ni aina ya ngoma ya marohani inayopeleka majini pangani au kuwaleta kilingeni kwa shughuli maalum ya siri za kiganga, huku watu wakishughulishwa na kucheza na huku nako jini akifanya kazi zake za kisiri kama kuzungumza na mtu maneno ya undani au kula naye chakula cha kirohani au kwenda naye sehemu fulani na kumwonyesha mtu huyo siri na maajabu ya jini huyo, na hata kumwelezea asili yake na atokako au koma za wazee wake. Jini huyo humfahamisha mtu, na ngoma hii hupigwa kwa ngoma ya ngozi, hutumiwa na zumari na vyeo vya pangani, vyeo vyake, na huwekwa hijabu, pazia kwa maneno yatakayozungumzwa siri na rohani au jini atakayepanda kitwani. Haifai maneno yake kusikiwa na kila mtu, huwa ni siri. Sehemu hiyo aliyowekwa jini rohani, ili watu wengine wasione wala wasisikie siri hizo, kwani zina hatari ukitaka kuzisikiza kwa lazima. Na wewe siye ulitunukiwa jambo hilo, unaweza ukafanywa kiziwi, kipofu au ukaugua ububu. Usizungumze tena kwa mtu yoyote ulioyaona kwa macho yako mawili au kusikia, na anaweza akakuuguza magonjwa mabaya ya kijini usiweze kuinuka kitandani. Hivyo basi kila mganga au mtu ajuaye kanuni ya ngoma hii huondoka mahala hapo kwa hiari yake bila kulazimishwa au kuondoshwa, ili kujikinga na madhara ya kijini yasimpate yeye. Ngoma hii hufaa kutangaziwa watu wote ili aliye na ugeni asiyejua ajue na afate kanuni zake na sheria zilizowekwa, asije akadhurika. Naam. Namba 7, diwani na ngoma ya kipeo. Kipeo ni ngoma gani? Hii ni ngoma inayochezwa na watu na majini wanaotaka kumpa zawadi jini wa mtu fulani. Hivyo basi husimamishwa ngoma, zumari, vyeo, kukaimbwa tu kwa midomo, na huku kila mmoja akipeleka zawadi yake ya kiganga kwa jini huyo aliyefanyiwa shughuli hiyo, kama vile mbuzi, chano, upato na hirizi za mtu mwenye jini anayefanyiwa shughuli hii. Huwa amevishwa vitambi vitatu vya samawati, yani blue, akikelishwa kitini, na chini ya kiti hicho kukiwa na kitambi kimoja cha samawati kimetundikwa kama jamvi. Na jini wa mtu anayepewa zawadi hiyo wakati huo huwa amepakata mapajani kwake uteo unaofanyiwa shughuli maalum ulioandaliwa, na bila anayepeleka zawadi hiyo hafai kumpa zawadi jini wa mtu mwenye shughuli, ila yeye awe naye ana jini kitwani na kitambi cha samawati, ili iwe ni mapokezi ya majini na majini ya kijini, si ya kiwatu. Yaani rohani anayepewa zawadi hizo huwa lazima yule mwenye kumpa naye apande jini wake, rohani wake ampe, ikiwa ni zawadi zapewa kwa majini wenyewe, marohani kwa marohani, si rohani kwa mtu. Ngoma hii kanuni yake haifanywi kizani, Hufanywa mchana peupe baada ya kuanguka dhuhuri saa 7 mchana, watu wakishamaliza swala ya dhuhuri. Na jini anayefanyiwa shughuli hii huwa hapokei zawadi ya mchawi au ya hasidi, mtu mwenye tabia za kuwachukia wenzake, mwenye bughdha na mtu asiyependa wenzake. Jini yule hukataa rohani za mtu mbaya, zawadi za mtu mbaya. Namba 8, diwani na ngoma iliyokuwa hapa ni mdundo. Mdundo ni aina ya ngoma inayopigiwa jini rohani anayetaka kutangaza shughuli yake mwenyewe au shughuli za kimji za kikale. Ngoma hii hupigwa kwa ngoma za ngozi na kupulizwa mwale wa pangani mara kadhaa ili kuwajulisha watu kuna jambo wajue na wahudhurie. Huwa hakupulizwi nzumari wala hakugongwi vyeo wala hakuchezwi, ila baada ya shughuli hii huliwa vyakula vya kiada na vya kidawa, na baadaye hufanywa visomo vya ubani kuomba Mungu kila jambo la kheri kwa watu wote. Shughuli hii haibagui kabila wala dini, ni ya watu wote kitaifa na kimataifa, na ni bora kila anayehudhuria shughuli hii kuvaa kitambara cheupe, yani shuka ya juu na ya chini. Kabla ya hapo watu huogea marashi safi chupa 12 kila mtu na kunywa kombe la kisomo. Na wakati wa shughuli hii ni lazima kuchinjwe mnyama kama ng'ombe, mbuzi au kuku kwa ajili ya kula swadaka nyeupe. Naam. Namba 9 ni ngoma inayoitwa kiwambo. Kiwambo ni aina ya ngoma ndogo inayopelekea vitu vya rohani pangani au vya mganga kama chano. Wakati kinapopelekwa shughulini pangani au kilingeni, basi kinapoingizwa pangani hushindikizwa na ngoma hii ya kiwambo. Ngoma hii huandamana na mlio wa nzumari na nyimbo zenye kutaja maneno ya maua mazuri, na vile vile nyimbo zake ni za kubisha hodi pangani ili majini watoe ruksa ya watu kuingia mahala pao, kwani bila ruksa yao wao marohani au majini, watu hupagawa na kushikwa na wazimu wengine, na wasipoidhinishwa na majini wao wenyewe kuingia pangani huwa ni hatari. Si mahali waweza ingia kwa amri yako, mpaka uombe ruksa ukubaliwe. Ngoma hii hupigwa mdundo mmoja mmoja, haichanganyi mchezo, mpaka wavuke bendera za pangani na jini wa mwenye shughuli aelekee kinarani au kwenye mnara wa panga, na kile chano alichokibeba kichwani kwa sinia akitue, yani akiweke kwa mikono yake miwili kwenye kitami cha panga hiyo, ili jiwe. Kitami ni jiwe maalum linalochongwa kwenye kina cha bahari kuu lenye mduara kama kiti cha mganga, na jini wa panga hiyo hukikilia hicho kitami, na baadaye huliwa chano cha jini rohani huyo, hutiwa bukhuri kwenye kinara cha panga mnarani kama uvumba, ambari, udisafi, na mwisho huchinjwa na kuchezwa ngoma ya mchanganyo, ngoma ya aina zote. Baadaye watu huenda wakaoga pwani, yani baharini, katika kuondoa yale mikosi na magonjwa, na vile vile kuondoa visirani au kuupitisha mwaka. Naam, hizi ni aina ambazo ni ngoma 9 zilizo kwenye diwani ya marohani zenye kupaswa kulindwa. Leo baadhi ya hizi shughuli, hizi ngoma zimepotea kwenye diwani. Watu Utaona ukiwa na shughuli wateza ndivyo sivyo, au wajitezea wenyewe watakavyo. Huu mtezo wa diwani una maelezo yake na vile vile una mafunzo yake, na hata kuteza kwenyewe ni dawa, si masala kwa watu wateza wana upuuzi au hawana la kufanya au wateza matezo yasiokuwa na maana. Watu wateza lakini wajitibu, watu wateza lakini watibu, wafanya dawa. Hivi basi nataka niwafahamishe wale wasiojua maana. Sisemi kama Mswahili alivyosema kuwa haambiwi maana, sijua maana haambiwi maana. Mi nasema wale wasiojua maana na wafunza maana, au nawajulisha na waelimisha wajue maana, kuwa hizi shughuli za marohani, ngoma zao na mitezo yao wanaoteza ni dawa, ni dawa kwa mtu. Hawa wenye maradhi ya wasiwasi na dhiki na hofu na uoga nimewatibu kwa diwani, kwa nyimbo za marohani, na wamepoa wengi, milioni ya watu duniani. Katika kila watu 100 nimetibu watu 99 kwa hiyo diwani, kwa hizo nyimbo za marohani. Na vile vile mitezo, kuteza pia ni dawa. Watu wasione matezo tu hivi hivi. Ngoma za marohani kuziteza ni zaidi ya kufanya exercise, zaidi ya mtu kwenda kufanya practice, yani kunyosha viungo kama kwenda mbio, jogging na mambo mengine. Mtu hutibika kupitia hapo. Kuna bwana mmoja alikuwa akiumwa sana na viungo, kila saa viungo vyake vamuuma na kila saa yuwachoka. Tukawa katika shughuli moja, ikawa kwa tezwa ngoma, nikamwambia ingia na wewe uteze. Akaniambia bwana, nikiingia nitaumwa sana. Nikamwambia la, hutoumwa, hii itakuwa dawa kwako. Hizi ngoma za marohani ni dawa. Akaniambia kaimu, nitaumwa na nikiumwa kisha itakuwaje? Nikamwambia nitakupeleka hospitali, lakini na ukipoa utanipa zawadi gani? Akaniambia mimi nikipoa nitakulia mbuzi wawili. Nikamwambia haya, ingia utezi bila kusimama kuanzia sasa mpaka asubuhi karibu kiwa kuadhiniwa, shughuli ikisimama ndio wewe simama. Lakini teza moja kwa moja bila kusimama, usisimame. Yule bwana akanisikiza, akaingia kwenye shughuli akateza bila kusimama. Kila kupigwa mdundo yeye wateza, kila kupigwa shughuli yeye ateza, mpaka ikafika alfajiri, kaadhiniwa alfajiri, tukavunja shughuli. Nikamuona kwenda kaa mahali ansinywa kweli, akasirika, akamuuliza una nini? Akanambia bwana, mbona wamekata shughuli wale? Mimi sijachoka kuteza, najisikia nteze kweli. Nikamwambia hapa ndo mwisho wa shughuli, watu sasa waelekea alfajiri misikitini kwenda kuswali, kumwabudu Mola. Hapa tulikuwa tufanya dawa, twaitibu miili na roho, lakini sasa twenda muabudu aliyetupa miili na roho, mwenye uwezo wa kuileta na kuiondoa. Lakini nakuuliza, huu mwili wako usikiaje? Huu bwana mpaka leo mashallah, akisikia mahali kuna shughuli ya ngoma yuwateza kweli, hasimami. Si wale kutezwa wakatoka wakachoka wakahema au wakaumwa na viungo tena. Yuwateza mashallah mwanzo mpaka mwisho na haumwi tena na viungo. Inkuwa kwake ndawa, nisikiza mimi kawa ndawa. Kuna dawa katika shughuli za marohani, japo wewe usijua huwezi jua, na ajuae, lakini mwenye madharau hajui, hajui kabisa. Mimi nakwambia na kuelimisha, hizi diwani, haya maneno ya nyimbo za marohani ni dawa kubwa kwa kila mtu. Watu watafute kuyajua mwanzo, mafahamu yake au maelimu yake, maelezo yake ni mazuri mno. Baada ya maneno ya Mungu Qur'ani, baada ya maneno ya Mtume hadithi, hakuna maneno bora kama diwani. Diwani ni maneno ya marohani, yani majini wema yaliyokusanya mkusanyiko wa ilmu za faida, dawa ndani yake, kumtopoa mtu au kumkanya mtu au kumwelimisha mtu au kumtibu mtu. Maneno ya marohani yatibu. Kuwa yamekuja kwa kimaneno yakageuka kinyimbo, hili lisikushawishi wala lisikuzuilie wewe kuona kuwa pengine ni ubaya. Si ubaya. Nyimbo za marohani ni dawa. Kuna bwana mmoja alikuwa akija kilingeni kwangu akisikia watu waongoa, yeye akawa ni mgeni na pale kilingeni, lakini Mungu akamjalia akasikiza nyimbo fulani akaishika.
Yule bwana anaambia, sitomtaja jina, anaambia Mfalme Kaimu, nyimbo nilizozisikia katika kilinge chako nyingine zilikuwa dawa kweli kwangu, kwa sababu mimi nina tabia huja ikatokea katika nyumba yangu ghafula nikasikia watu watembea tena wenda mbio juu ya mabamba ya nyumba yangu darini. Basi likitokea hilo jambo huwa mimi silali tena, na huwa na hofu na uoga, na vile vile mimi hukaribia kuitoka nyumba nikawa nataka kuikimbia silale. Lakini siku hiyo nilikusikia kwenye elimu zako ukisema nyimbo za diwani za maruhani ni dawa, na kila nyimbo ina makusudio yake na ina mahali pake. Basi mimi niliposikia mvishindo vya wanga, nikakumbuka nyimbo yako moja nikaiimba wakati kwatendeka hilo jambo. Basi nilisikia ukimya wa kinamna yake. Maanake kikianza hicho kishindo huwa hakisimami mpaka asubuhi. Lakini nilipokuja kwako nikajifunza niliojifunza, na nikaamua leo vita na viingia, wao kenda mbio mimi naimba. Basi nilisikia ukimya wa kinamna yake, na sikusikia tena shindo lolote ndani ya nyumba yangu, wala hofu wala uoga. Bali asubuhi nilipoamka nilikuta nje ya nyumba yangu kuna kinyama kinkufa. Nje ya nyumba yangu nyoka ankufa mrefu mweusi. Hata sijui nyoka yule ankufia kwa sababu gani, wala ankufa kivipi. Na hata atokea tokako hajaniangukie kwenye mlango wangu, mbele ya mlango wangu. Ila ni kuwa mimi kumbe zile nyimbo nilizoziimba zako Mfalme Kaimu zinisaidia kuniondolea ile hofu na yale mambo mabaya ya kichawi, na vile vile zinisaidia kuniulia ule uchawi ambao ulikuwa watembea ndani ya nyumba yangu juu ya dari. Ni dawa, nyimbo ni dawa. Lazima ukipenda kujitibu bila mimi, maanake matibabu mengine si mpaka mimi uniite. Waweza jifunza hii diwani, hizi nyimbo za maruhani ambazo ziko zatoka vitwani, si nyimbo za mtu, nyimbo za ras zatoka vitwani, nyimbo zenyewe za maruhani wenyewe wanziimba au zaimbwa au zimeimbwa. Ukajifunza mojawapo, ukaona jambo la nasibihiana au la fanana na kitendo fulani, ukaziimba likaondoa jambo kama hilo. Kuna nyimbo nyingine ukiziimba, kama unataka kwenda kumfuata mtu akupe jambo, ukiziimba ukifika kwake tu yuakupa saa hiyo hiyo jambo lako, saa hiyo hiyo akupa. Kuna bwana mmoja aliniambia mimi kila nikimwendea mke wangu tupatane kwao hanisikizi. Lakini Mfalme Kaimu, niliimba nyimbo yako moja nikaamua kwenda kumfuata kwao ili nimregeshe nyumbani kwa tunteta. Nilipoiimba tu na nilipokwenda tu nilishangaa kufika pale, na nilipomwambia haya twende zetu nyumbani, naomba msamaha kwa iliyotokea, hakusema a wala ba. Mke wangu aliniambia subiri nitwae pochi langu. Hata hakuaga hatua kwao kwa hiyo waondoka na kwa mume. Alitoka tu akamfuata mume mpaka alipofika ndani ya nyumba ya mume, ndio watu wa nyumbani wajua kama arudi kwa mumewe. Hizi ni dawa, diwani ni dawa. Pengine ilikuwa huyu mke hakuondoka nyumbani kwa kutaka kwake, pengine alikuwa anaondoka kwa uchafu wa shetani, yani alikuwa pengine jini mchafu ndo amesababisha, amewafarikisha yeye na mumewe. Lakini yule mume ameweza kutibu ule uchafu, kuuondoa kwenye nini? Kuondoa kwenye kitwa cha mke wake, na akawa yule mke sasa fahamu zinamrudi, na akaelewa kwa mimi ni faradhi niwe kwa mume wangu si kwetu. Akarudi kwa mumewe, na mpaka leo hii ninavyokuambia yuko ndani ya nyumba ya mume wake. Alhamdulillah, diwani isaidia. Diwani yasaidia. Maneno haya ya nyimbo za maruhani yana umuhimu sana katika kila jambo, watu hawaelewi. Na kujuza uelewe na ufahamikiwe, na ukiwa hujui waulize watu wajuao kama mimi. Si maneno ya upuuzi haya, wala si maneno ya lele mama. Zile nyimbo ambazo zaimbwa kwa sababu zina matusi au zina masengenyo au zina ila. Diwani haina hiyo. Diwani ni nyimbo ambazo ikiwa hazikufai akhera, lakini hazikudhuru katika dunia yako, ila zina mwelekeo wa kukutibu na kukutengezea mambo yako. Naomba mujifunze diwani. Ngoma na mtezo yake ya kirohani si ngoma zile za nini, chakacha wala rege wala disco wanazoita watu ngoma. Ngoma ya rohani Si ngoma ya machezo, ni ngoma ambayo ndani yake yafungua mishipa, yanyorosha viungo na yaondoa uchofu. Na mtu huenda akajitibu kwa hiyo ngoma kuiteza tu, akawa sasa hana tabia za kupindwa na mishipa, wala hana tabia za kusikia ganzi, wala hana tabia za kunini kuumwa na viungo, akawa yuwapata baridi, yuwa paralyze viungo. Faida kubwa niliyoiona katika hii ngoma ya maruhani, wengi katika watezaji huepukana na wakawa hawana tabia za kuwa na gesi tumboni. Gesi, mtu kamwona nkaa apindwa na tumbo au asokotwa na tumbo au tumbo haliko sawa, huwa tumbo limpata tiba ya kisawasawa katika kuteza mpaka tumbo linakuwa halina mishipa ya gesi, inyooka, damu enda mbio, imoto damu intokoswa kidogo. Sasa mtu si rahisi kupata magonjwa ya kupooza viungo wala mwili. Watu wakiteza kuanzia usiku mpaka asubuhi kabla ya kuadhiniwa salatul fajiri, na watu wakijikuta sasa wamerudi nguvu, miili irudi nguvu, hata macho yamfunguka yaona sasa vizuri, yalikuwa hayaoni, pengine sindano ikianguka chini kwenye mtanga haoni, sasa macho yaona sindano hata kama izama ndani ya mtanga. Yafungua nguvu za macho, yanyorosha damu ile itakwenda mbio ile imoto, na mishipa pia iliyoshikana kwenye mwili wako yaatana. Kuna mishipa mingine ikishikana, mwanadamu ndio pale huwa akawa mzito au mvivu au akawa hajiwezi, anchoka, yuachoka, yuaumia kila afanyacho. Akitembea aumia, akikaa aumia, akilala pia yuaumia. Sasa mtu huyu mweke wapi? Utamtibu tu kwa ngoma, umpe elimu ya kuwa yeye awe atakuwa yuanyorosha viungo vyake. Manake sasa ngoma zingine pengine yeye hazijui kuziteza wala hataki, au akiziteza zina uharibifu na maneno machafu na vitendo visivyokuwa na heshima. Lakini ngoma ya rohani haina ukosefu wa adabu wala haina vitendo visivyokuwa na heshima. Ina nidhamu, ina adabu, yatezwa kwa ustaarabu, kwa namna inavyotezwa, hata ikiwa ya taifa gani au kabila gani. Ngoma ya rohani ina ustaarabu na ina utukufu. Hivyo basi hizi ngoma zote za maruhani zatoka katika diwani. Diwani ni maneno au nyimbo za maruhani zenye kumtia mtu akili, kumtoa kwenye ubovu wa fahamu, na vile vile kumtibu akawa mzima katika maradhi ya kimoyo na kiakili, na vile vile akawa ni mtu ambaye wajifahamu. Na mwisho wa diwani kuna utezaji wake. Ngoma ya diwani haiimbwi tu hivi hivi, lakini hutezwa pia. Tulikuwa tukiwaona manyanya zetu na mababu zetu wakipenda diwani sana sana. Yaani mtoto akilia nyumbani akana kilio ambacho akisimami, mamake aliyomzaa hawezi mnyamazisha hata kimpatiti anyonye. Lakini nyanya akimuitisha yule mtoto, akimpakata yeye, akimwimbia diwani, akimwimbia nyimbo za diwani yeye za marohani, mtoto yuwalala mwenyewe, sauti hiyo yapotea kilio. Mtoto huyo yuwalala mpaka asubuhi, ndo atamka awe tena. Ikawa usiku ule hakuna mateso ya kilio wala sauti ya mtu kuudhi wenziwe. Diwani ilikuwa pia ikitumika kwa manyanya zetu. Mtu yuko jikoni yuwapika, yuwaimba diwani, nyimbo za marohani kwenye jiko. Basi siku hiyo akipika chakula akiwa nyanya huku yuwaimba hiyo diwani, nyimbo za marohani, chakula kitakuwa kitamu sana, maana huwa yuko sense, huwa anafahamu na akili nzuri. Rohani wake huwa kitwani, ikawa sasa yuwajua namna ya chakula kitakavyofanywa nini, kitakavyotanganywa kiwe na uzuri na utamu wake. Mababu zetu wakinyonya vidole, wakiramba baada ya kumaliza kula kwa utamu wa chakula, sababu kimpikwa na mke au nyanya ambaye alikuwa kipika yuwasoma diwani, aimba diwani. Kilikuwa kina maana sana chakula cha nyanyangu wakati akikipika akiwa na diwani kitwani kwake, yaani apika akiwa na rohani kitwani. So rohani alikuwa akimuonyesha pia hata chakula hichi hakitokuwa na test mpaka ukitie mti fulani. Basi kiletwa mti ule wa kunuka mzuri, ukitiwa ndani ya mtuzi, oh, kila mtuzi wake wasonda vidole, waramba vidole, utaki hata kumaliza. Au kibakuli wakihakikisha kwa kikwa cheupe, wauramba mpaka ule urojo wa mwisho. Kwa sababu nini? Wasikie utamu. Utamu unkuja na nini? Unkuja na upishi wa diwani. Nyanya apika huko aimba nyimbo za marohani wake kitwani, au rohani wake aimba, lakini upishi leo wa rohani. Basi ilikuwa chakula kitamu ajabu, si vyakula vya sasa.
Si haya mabofulo tupikiwao sasa na mashende ya wali. Wali leo mpaka wa shughulini hauna test, walazimishwa uwe na test, hauna test. Lakini ni dawa. Nyimbo za maruhani, diwani ni dawa, na ngoma zao ni dawa. Usiwaone wafanyao haya ukawaona wana upuuzi au wakati wa utumia ovyo wa uharibu. La, hawa watu wajitibu, hawa watu wajitibu. Kama wewe hujui, nakwambia leo ujue. Tiba yatokana vile vile na mambo haya mawili, diwani na ngoma zake. Unapoona watu waimba nyimbo za marohani katika vitendo vyao, mambo yao, na utakapoona wateza, usiwapuuze na ukadharau. Wewe pia kama ni mgonjwa huko sawa kimwili na kiroho, ingia uteze, ingia uangalie kile kilichoko siri ndani ya shughuli kama ile. Ila wewe usiwe muumbuaji tu, wasema tu, wakashifu tu, watukana tu, lakini hujui faida ya watu waipatayo au kinachowatibu. Mtu ankwenda hospitali hakutibika kwa dawa, ankwenda kwa mtabibu pia hakutibika kwa mzizi, ankwenda kwenye shughuli ya diwani, ngoma ya marohani yaimbwa ikitezwa, asubuhi ankuja mzima. Kama alikuwa ana ugonjwa wa kuwa hataki kwenda kazini, yuashikia dhiki akiwa kazini, akiwa ndani ya kazi asikia hofu na dhiki. Wamwona siku hiyo yuwavaa nguo, hana hofu wala dhiki, ajitana nywele zake vizuri mwenyewe, anavaa vibuti vyake. Huyo yuenda kazini akijiamini, hana hofu wala dhiki. Tuliwaona hivyo wajomba zetu. Hajaenda kazini siku tatu mjombangu, lakini alipohudhuria diwani na ngoma zake, anamka mzima, ankwenda kazini bila hofu wala uoga, na ankwenda akiwa mchangamfu sana, si yule ambaye atakwenda tukanwa na bosi akiambiwa ni mvivu au hana afanyalo. Alhamdulillah, yuenda akiwa sawa kabisa. Diwani ina maana, watu wasidharau diwani. Na wewe pia rohani wako ana diwani zake kitwani, aweza imba wimbo ambao haujaimbwa na yoyote, mbake yeye tu, na ikawa diwani yake, ikawa ni diwani yake. Sikia, kuna wimbo waimbwa hivi, sema: naongoa naongoa wanangu, naongoa, nalea nalea wanangu, nalea, niko chini ya jabali natunga urembo, nalea wanangu nalea, au naongoa wanangu naongoa. Wimbo kama huu ni diwani yenye mafanikio makubwa kwa watu, faida kubwa sana. Wafunza nini? Si kila jambo utumie force au nguvu kulizuia, hutoweza. Kuna mambo ukitumia force au nguvu hutoweza kuyatuliza, hata ukawa nani, ila utayatia makali, utayaongeza chuki na utayaharibu. Kuna mambo mengine yanataka kubembelezwa. Kama mwana akiwa walia, wewe wataka lazima pengine umtie makofi na makonde na umbwage chini, umtole na ukali, pengine ndo atazidi kilio na utashindwa. Labda wewe katili useme sasa namuua nimalize game. Lakini kuna ndia waweza muongoa, waweza kumwambia maneno ya kumtuliza matamu, ukamwimbia akasikia sauti yako nzuri, akatulia, akakata kilio na akawa ni mwenye kutulia au kuteka badala yake, ukawa mtekesha. Hapa atakuwa utumia hikma na akili kuliko kutumia nguvu na force. Mijitu mengine huona hizi nguvu na force zatengeza, hazitengezi. Kuna mahali huharibu, huvunja kabisa, na pia humweka mtu mahali pabaya akaitwa katili. Wewe lazimisha jambo na jambo lenyewe si la kulazimishwa. Si wataka haribu wewe? Wataka haribu. Kuna bwana mmoja alikuwa mkewe kila akisikia kuna shughuli za marohani ngoma yuenda. Sasa siku hiyo akaamua leo namtilia nini? Kufuli asende. Maana kuna ngoma mahali na najua atakwenda. Akalazimisha lazima asende, akatia kufuli nyumba. Yeye akatoka akamtilia kufuli kwa nje. Lakini aliporudi aliona Hasara ishatokea. Si kila jambo zatumia nguvu. Alimkuta mkewe ashajitia mafuta ya taa, ashajiwasha moto, ankuwa mifupa na jivu longua, ikawa hasara kubwa kwake. Akajuta, kwa nini mimi sikumuata akenda? Sasa angalia, badili ya nini napata nini? Badili ya kukata ngoma ampata maiti. Mambo mengine hayataki force. Na watu wana vitu, wana mambo ndani ya vichwa vyao. Kila mtu amfahamu mwenziwe. Mwelewe mwenzako kwa alionayo, ili we huna au huyataki au hayajawa wakati wake akawa, usimpinge wala usimzuilie mwenzako. Hili ni jambo zuri sana, kutotiana ila au kutokatazana, kwa sababu wewe utamkatazaje mwenzako alilonalo yeye mwenyewe? Bwana yeye hakukatazi lako, hakwambia asubuhi mfika wavaa nguo nenda zako kazini, huna ruhusa ya kwenda kazini, kaa hapa utunze nyumba na mimi umri wako wote. Utasikia mwanamume asema sasa tutakula nini kisha kikaa hapa? Na yeye huyu mwanamke ukimzuia kwenda kwa shughuli zake za marohani au za kitwa chake, wewe waweza mpunga. Utamzuilia nini yeye kisha alafu likiwa baya laje utalizuia vipi? Na lile ndawa kwake yeye kulifanya ndawa mtiba. Kwa nini wewe wamzuia mwenzako, wamkaza, wamkataza au wamkalifisha hasitoke, wafunga nyumba kufuli, wamfungia ndani? Haifai kuzuiana mambo ambayo yana faida kwa mtu, kwako wewe halina faida, kwake lina faida. Kwa nini faida isipatikaniwe pande zote mbili? Usimzuie mtu jambo lake. Mimi naona hawa watu wengi ambao wanawake wana marohani, wao hawana marohani, wao hawajaja vitwani, utaona wana zile tabia za kuwakalifisha wake zao, kuwazuia mashughuli. Kuna kwenda, sitaki uende. Jua wewe wafuga ndwele, lakini kuna baya wewe walitaka litokee. Heri nusu ya shari kuliko shari kamili. Heri ende arudi kuliko ende kabisa asirudi. Huyo alijiunguza akajichoma na mafuta ya taa hakurudi tena, ndo alikwenda kabisa huyo. Sababu alizuiwa kwenda kwa kurudi, angekuwa ngomani angekwenda asubuhi akarudi. Wewe kinachopaswa kumzuia mkeo ni machafu asifanye, sitoke kwa sifa au kwa jina, enda shughulini kwenye shughuli ya ngoma ya maruhani kisha akaenda kwenye machafu. Hilo afaa mzuie. Lakini usimzuie ukiwa una hakika yeye enda kwenye dawa na tiba, enda kwenye shughuli ya diwani ya maruhani wake au ya maruhani walioko katika nini? Katika rasi yake, enda teza ngoma, enda imba wenyewe, enda jitibu, enda jishughulikia ili awe mke kamili ndani ya nyumba. Hata kuna bibi mmoja wakati fulani alikuwa kila akizaa yeye lazima damu yake yatoka kwa kuendelea, hasimami damu. Hata kishamaliza ile siku zake za kuzaa, baada ya siku 40 damu haisimami kwake, yaendelea. Sasa akaja akaniuliza bibi mwenyewe akaa Kibokoni, mtaa wa Kibokoni Old Town. Mbona mimi Mfalme Kaimu kila kizaa damu iendelea tena kutoka haisimami mpaka nashika mimba nyingine, na damu hii nitakuja fikia mahali mimi nikose damu mwilini nidhoofike nife. Nikamwambia hiyo damu haijakudhoofisha ninavyokuona ulivyo mwili wako, alhamdulillah mwili uko sawa. Hiyo damu inayotoka hata haitoki mwilini kwako. Hiyo damu ni ya nini? Ni damu ya nini? Ya rohani wako. Kama ingekuwa damu inatoka kwako wewe kwenye mwili, wewe ingekuwa sahihi kitambo ushakauka, wewe huna damu hata ushakufa. Lakini wa kutoa damu rohani wako yuonyesha ajabu, yuonyesha maajabu makubwa. Hiyo damu itokayo toka kwake kukutisha wewe kwa kuna mambo wewe hujayafanya. Hebu yafanye uone huyo rohani wako kama atakutoa damu za kuendelea. Basi aliniambia wewe nifanyie, niambie nitoe nini na nini unifanyie. Wallahi sikumtibu kwa mti wala kwa dawa ya kunywa wala kwa tembe wala kwa visomo. Nilimtibu kwa diwani tu. Nilimuongoa rohani wake nikamuimbia kwa siku 3 mfululizo, huku namueleza maelezo fulani ya kumkanya kwa hichi kitendo kisiendelee kwa mwanadamu huyu kwa sababu chamkosesha raha. Basi baada ya siku ya 3 mimi nilipomaliza ile shughuli, bibi huyu damu ilimkatika, akawa hana tena damu. Na nilimtuisha amri ile rohani asimtoe damu tena kipindi cha kuendelea katika mazazi. Amtoe kile kipindi cha dharura.
Cha ulazima kama mtu anzaa anayo nafasi ya kwenda damu ya nifasi kwa siku 40, lakini si siku ya umri wake, si kuendelea. Huyu bibi mpaka leo alhamdulillah, akizaa yuenda damu yake ya nifasi siku 40, alafu yakata, hana damu tena mpaka ashike mimba. Nilimuongoa rohani wake, nilimleza, nilimlea, nilimuelimisha tiba na dawa nyingine, si tembe jamani, wala si kisomo, wala si maji, wala si mzizi. Msidharau mambo mengine msioyajua nyinyi. Wataabika na dawa ndogo iko kwenye ulimi tu wa maneno. Hata maneno ni dawa. Maneno pia ni dawa. Kama hujui nakwambia maneno ni dawa. Waweza tibika kwa maneno. Diwani ni maneno ya maruhani kama mfano wa nyimbo au nyimbo zenyewe zenye tiba na dawa, si nyimbo za washarati wala za upuuzi. Na maruhani hawataki mtezo, saa ingine wana vitendo za kukufanya wewe ambaye huamini ukaamini. Babu yangu Mwalimu Amir bin Jamadari bin Amir bin Kai alipokuwa udogoni anieleza, asema yeye ilikuwa kila akipelekwa skuli kusoma, wenzake wasoma, yeye hasomi. Yeye hutapika damu, tena disi zima, wekwa disi, ndoo likajaa damu. Mpaka walimu wakashikwa na hofu na wasiwasi, wakasema tupeleke hospitali, au apeleke hospitali na wazee wake. Hupelekwa hospitali, babu yangu akaenda akatizamwa na madaktari wa kisawa sawa. Madaktari wasema hatuoni kitu, hana lolote. Walimu wa skuli wasema huyo amwaga damu mbele yetu. Ndoo nzima nyinyi mwasema hana lolote. Sema hana lolote, tumemwangalia yuko sawa. Ikaendelea hivyo mpaka babu yake akajua, babake akajua kuwa mwanangu haya mengine si masala ya ugonjwa, ni marohani. Kwa hivyo kitu kilichompa sababu yangu, alizuiwa kwenda skuli, akawa si wa skuli tena, akafanyiwa shughuli za kuongolewa ruhani wake, kuimbiwa na kupewa amri na maelezo ya diwani, mpaka yule rohani baadaye akaja akazuia babu yangu kutapika damu ndoo nzima. Maana alikuwa atapika damu ndoo nzima wala hadhoofiki, hawi mgonjwa wakuwa pengine hana damu mwilini, atakapelekwa hospitali akatiwe mapakti ya damu. Hakuna hicho. Leo watu mijini humu wafa mpaka wafika siku zao za kuondoka ulimwenguni, hawajui kinachowatesa. Damu za kauka mwilini. Kila saa mtu apelekwa Coast General kwenda kuongezwa pakti za damu au kuchangishwa, watu wakaongezwe damu. Mtu fulani damu hana mwilini. Magonjwa mengine ni hatari, yaweza endelea ikiwa dawa yake haijulikani, kwa ni maneno tu au ni diwani, ni kuongolewa. Ile ruhani akapewa amri, akaambiwa, akaelezwa, akaridhishwa katika njia ambazo za kisawa, hazimuasi Mungu wala haziendi kinyume na amri ya Mungu wala dini ya Mungu. Kuna madhara gani mtu akiwa atatulia gonjwa lake kwa maneno haya ya diwani, badala ya kuwa pengine hata akala dawa miaka 10, akamiza, akatafuna, akapaka, akaogea, akalalia au hapoi, hapoi, ashachokesha watu, nafsi yake nchoka, lakini maneno tu yakawa ni dawa kwake. Diwani ni maneno ya kirohani, ni maneno tiba na dawa ya kijini, majini mema. Jifunzeni kujua diwani za marohani, nyimbo zao zilizotokana na mababu. Nyingi zina mababu likuwa. Hivi sasa tu hakuna mababu, sioni tena kama kuna ulimwengu wa mababu. Kila zaliwaye kijana. Manake uwezo na familia ina babu, waiweza watibu wajukuu zake kwa kuelewa haswa tiba isiyokuwa nini, isiyokuwa ya chakula. Watu wajua kutibika mpaka ufungue kano la mdomo utafune umize ule. Kuna tiba za kusikia. Kusikia tu maneno fulani kwenye sikio lako yakienda kwenye kichwa chako na akili yako, wewe ukapoa. Hata watu hawalijui hilo, hawalijui. Maneno ni dawa, maneno ni tiba. Vile vile maneno Ukiyaongoa, ukiimba kwa njia za marohani, yaondoa mabaya ambayo yako kwenye maradhi ya kichwa cha mtu. Mimi nimetibu na maneno watu wengi sana. Nimeona huyu tiba yake hata nikampa kombe miaka mingapi, au nikamwogesha nguo miaka mingapi, au nikamlisha mzizi wa kumchemsha miaka mingapi, au nikampa tembe. Tembe yote nitakayompa najisumbua tu. Wangapi mimi ninawatibu? Hata baadhi hao wake zangu nilioa, wengine ninawatibu maradhi yao mabaya, familia zao zinkubali kwa diwani tu. Wankubali familia zao kwa watoto wao mpoa. Hata ni waoe mimi, wankuwa wake wakisawasawa, nimewatibu kwa diwani. Wameondoka kwenye dhiki zao na hofu zao na maradhi yao kwa diwani. Haya maneno yenye nyimbo za marohani si maneno ya kuchezewa, si maneno ya kupuuzwa, wala si lahwa, si maneno ya kiasharati, maneno ambayo ya kipuuzi. Ni maneno muhimu kwenye fahamu ya akili ya mtu na kwenye kichwa cha ruhani wake aliye naye, na vile vile kwenye ilmu ya faida ya mtu kupoa gonjwa la kimaajabu. Waweza mpooza mtu gonjwa lake la kimaajabu kwa diwani tu. Iwayo diwani kwa lugha alionayo ruhani wake. Utaona saa nyingine mtu ankaa yuaimba nyimbo nzuri kutoka kichwani kwake, ndio mara ya kwanza yaimbwa, na ndani yake ina ilmu za ruhani wake. Hizo ni diwani, huwa nyimbo za diwani ni dawa. Yaweza kuwa mtu kuimba hivyo, aweza akaimba kwa muda fulani wa masaa fulani au dakika fulani, roho yake ilikuwa yawaza kwenda kuua, asiue tena. Kichwa chake ilikuwa kimeudhiwa mahali. Sasa aamua baada ya dakika kadhaa, mimi nashika kama ni panga, nkisu, ndamchovya nacho mtu, ndamtoboa utumbo nimtoe. Aninyima mimi haki zangu, anyang'anya pesa zangu, anidhulumu hivi kijioni, mimi nenda muua leo. Sasa kwa kuwa nikusudia hayo mabaya, enda ua, pengine rohani wake akipanda kitwani akaimba akaimba akaongoa diwani hii. Baada ya muda fulani mtu anakuwa mpole, antulizana akili yake na hana wazo tena la kwenda kuua mtu. Hebu niambie wewe, dawa si dawa? Linzuilika hapo jambo na lingetendeka jambo hilo, ikawa kuna hasara mbili zimetendeka: hasara ya kumpeleka mwenzake udongoni na hasara yeye kuwa mtumwa au kwenda katika jumba la serikali akawa ni mtumwa wa serikali. Wanasema wafungwa wote ni mbwa wa serikali. Kila mfungwa ndani ya jela ni mbwa wa serikali. Hata serikali itamtumia itakavyo, hana uhuru tena. Sasa badala wewe uwe mbwa wa serikali na umpeleke mwenzako udongoni, lakini waweza kujitibu kwa njia ya diwani mawazo machafu na mabaya na vitendo ambavyo ni vya kuua usiwe navyo tena. Hapa ni dawa si dawa? Haya maneno, lakini ni dawa diwani. Msidharau msioyajua, msiwaone hata kabila yoyote inayoimba nyimbo za culture za utamaduni wa vitwa vyao, maruhani wao, hata kama ni kabila ya namna gani ile iwayo, huwa wajitibu watu. Watu wajitibu mpaka magonjwa ya kuwa nani, kuwa wapiganaji vita, wasije wakawa watu waipiga vita serikali wakaingia mwituni wakataka kuipindua. Basi wakiimba marohani wao wawapa nguvu na waondolea ubaya wa kutofanya jambo la kusababisha kutokuwa na amani katika nchi mbaya, bali wakajiunga na serikali, wakawa nao pia sehemu ya serikali, watu wakajenga nchi na wakaendelea na maisha. Si lazima vita, si lazima vita ndio kuleta amani. Saa nyingine hata kule kwa kuna maruhani waweza kutoa mwongozo wa kitwa waleta amani katika nchi. Na naomba serikali iwe na kampeni ya kutupa nguvu sisi ambao tuweza waita maruhani vitwani, tukazuia huu ubaya, yani tukazuia watu vitwa vyao kuwaza mabaya na machafu. Tupewe nguvu na serikali, sio tabibu na waganga ambao tunajua kuita maruhani. Maruhani wanapokuwa kwa wingi kwenye vitwa vya watu huwa walinda amani, huwa walinda amani katika nchi, kusiwe na ugomvi wala vita wala mapinduzi. Nchi nyingi sana zilizopinduliwa, zilizokuwa na mapinduzi, zikosa amani ya watu kwenye vitwa vyao. Sasa kama vitwa havina amani, rais ajiandae na jeshi lake kuingia mapiganoni, watu wakapigana miaka. Nchi ngapi sasa hii watu wapigana miaka mingapi? Nchi zapigana, hakusimami tu.
Vita hivyo kukawa na amani, kwa sababu hakuna amani kwenye vichwa vyao, na amani iliyo kwenye vichwa vyao ni amani tokayo kwa Mungu mwenyewe, Mungu, amani ya Mungu, au amani iliyotengenezwa na mwanadamu katika uwezo wa pili wa mwanadamu aliwezeshwa na Mungu, naye ni rohani. Rohani pia ni sababu ya amani katika nchi, katika mji na katika sehemu iliyoko. Utaona wale watu wenye marohani, waume wenye marohani huwa si wagomvi sana kwenye vitanda na wake zao. Lakini watu ambao hawana marohani vitwani mwao huwa wagomvi mno wakija vitandani kwa wake zao. Yeye agombana hata kama pengine jambo ndogo alifanya mkubwa mbele ya mkewe. Mbona utandika beshiti rangi hii? Sasa urangi wa belshiti la kulalia waweza sababisha kweli ikaondoka amani kitandani. Ikawa tena watu walala wanuniana mpaka wangeuziana migongo, watizamana, hawaangaliani sura wala hawagusani. Kwa nini itokea katika nyumba jambo kama hilo? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa maruhani mara nyingi watu hawanao, hawalali nao. Rohani atakiwa ulale naye, rohani utembee naye, rohani uzungumze naye, na rohani vile vile hata ukiwa tuseme wafanya ufanye naye. Watu wangapi wenye kufanya mambo na maruhani vitwani? Mtu yuwafua huku waimba diwani nyimbo ya rohani, basi atafua siku hiyo hata kama nguo pengine mabuhusha sita, atamaliza kufua yeye hajui kama shamaliza, bado yeye atakafua tena mpaka tukwango swafi pia azitia kwenye maji ataka kuzifua na zishatakata. Kwa sababu gani? Ana nguvu na hamu na ametumia wakati wake kujipumbaza katika kuondoa nini, fikra mbaya na mawazo machafu. Sasa ameweza kuwa na nafasi nzuri ya kutumika kwa utulivu katika nafasi hiyo, ili kusudi awe sasa si mtu mwenye nini, si mwenye kuondoa amani. Marohani waleta amani. Diwani ya nyimbo nyingi za marohani ina maneno ya amani. Amani katika nchi, amani katika ndoa, amani katika ulezi, amani katika shughuli au biashara, amani pia vile katika nafsi na roho, amani pia katika pahala uwapo pia kuwe na amani. Watu wenye marohani wana amani sana. Na diwani ni sehemu moja ya nyimbo za amani, zina maneno mengi ya utulivu wa amani. Watu watakiwa waelewe kuwa hii diwani ni dawa kwa kila mtu. Watu wajifunze kujua nyimbo za marohani kwa lugha zao, wajifunze kuzijua, ni dawa, si nyimbo kama hizi nyimbo za mutrib, nyimbo za starehe au nyimbo za kumpelekea mtu kufanya shughuli fulani ya kibinadamu isiyokuwa na heshima au na adabu. Leo watu wateza mpaka wata nyuchi zao wazi. Si nyimbo hizo. Diwani yatezwa kwa heshima, kwa mavazi ya kustirika na vile vile kwa mtezo wa kutoonyesha uchi wala kutorusha viungo vibaya. Ni dawa. Leo ingekuwa watu pengine wameelekezwa pia kuteza shughuli za diwani na nyimbo zake, ingekuwa pengine hakuna haya machafu mengi ya ngoma nyingi na uchafu wa shughuli nyingi za mutrib. Ngoma zile ambazo zaleta uchafu, waambiwa sasa hata ukiimba mpaka ukiteza mpaka uvue nguo pia ndio utakuwa unteza vizuri, mfurahisha watu. Sasa mvue usivue, vua. Nyimbo gani hizo te? Kuliondoka hizi diwani na nyimbo zake, utezaji wake. Sasa kuletwa nyimbo za lazima uvue ndio watu wajue kama wewe uteza na ile shughuli ikamilika. Sasa wake za watu enda nyuchi, watoto mabinti za watu enda nyuchi, hata nyanya wa mtu enda nyuchi. Hizo ngoma nyingine zilizoletwa duniani na maneno yake mabaya. Diwani haina maneno mabaya. Diwani ina mwelekeo, ina utulivu na ina maelezo ya kiulezi na amani. Kwa hivyo mimi nasema katika darasa yangu ya leo, watu wajifunze nyimbo za marohani. Kiwa wewe na rohani wa Kiarabu, tafuta nyimbo za rohani wa Kiarabu. Kama wewe na rohani wa Kipemba, ziko nyimbo nyingi kwangu za rohani wa Kipemba. Kama uzijui, nitafuta mimi nikupe nyimbo moja baada ya nyingine ambazo kulingana na wakati na mambo yalivyo kwako, uone vile yatatulia na utayaondoa mengine mabaya na utayatuliza mazuri yatulie. Kuna bwana mmoja kwa akiniambia mimi kila nikipata pesa zangu hazikai, nikampa nyimbo aimbe. Mpaka leo alhamdulillah zaka.
Akipata pesa hata akiba hajui afanye nini. Ananiuliza mimi, bana ninatumia mpaka ninabakisha zingine fanye nini? Nikamwambia zifanye utakavyo wewe. Wewe ulikuwa unasema hazitulii, hazikai. Sasa zakaa, hiyo ni akiba yako, utajua mwenyewe la kufanya. Kumbe kule pesa kwa za pita alikuwa nini? Anajini mchafu, pesa zapotezwa kwenye mkono wake. Akishika tu pesa hadi anashika laki leo, hajui hata anaitumia vipi laki ile. Wala hana cha maana ndani ya nyumba alichofanya nganti ya TV hana. Hajui pesa ikwenda wapi. Anaitezea dakika moja moto pwa, hakuna kitu. Lakini nilipompa diwani nyimbo fulani ya kuzuia hasara katika masrufu ya pesa ya diwani ya rohani, ikawa sasa pesa zake zakaa. Akili yamuingia, hatumii, ajua nikitumia hivi nitakuwa natezea na haribu. Akawa atumia kwa mambo ya maana ndani ya nyumba yake, na akajua pesa ziko, akiba zimebakia, na amfanya jambo. TV ile ukutani. Hawatoki mkewe na wanaye kwenda kwa jirani kwenda kuangalia saa moja, habari ya saa moja kwa jirani. Waiona pale pale ndani ya nyumba. Kuna watu wana mishahara, wana mapesa mingi, lakini ndani ya nyumba zao zina aibu. Nyumba zao saa nyingine zatoa watu. Mke atoke ende kwa jirani akaangalia habari, mwana naye atoke ende kwa jirani akaangalia kipindi. Yeye baba mwenye nyumba mwenyewe atoke na klabu kwenda kuangalia football, timu ya mpira ya Ulaya. Nyumbani kwake hakuna TV. Akalipe shilingi ngapi? 50, kama ni 10, 20, aingie klabu angalie mpira na wenzake, akitoka wapige fujo na kelele. Kama atatoka na furaha timu ishinda, au atatoka na huzuni ishindwa. Haya mambo ya kiaibu. Haya mambo yasiokuwa na faida na mtu. Diwani ni dawa. Eleweni hivyo. Watu wajifunze nyimbo za maruhani wao na mitezo ya maruhani wao. Zile ni culture, ni utamaduni uliokutwa kwa wazee wao au uliozaliwa ndani ya damu zao. Mtu asiondoe utamaduni wake. Asiondoe utamaduni wake, wala asihofishwe na mtu. Sio watu fulani hawataki wakuharibia jambo lako na wewe pia usilitaki. Hii dunia iko sampuli namna hii. Kuna watu wameata mambo yao kwa sababu ya watu fulani, kwa kuwaogopa watu fulani, au kwa sababu watatengwa na mtu fulani, au watasemwa vibaya na mtu fulani, basi yeye anata mambo yake. Mtu hawati dawa. Kila jambo lako ni dawa, usiate, hata kama kusemwa, hata ukipigwa makofi usiliate, kwa sababu kuliata kwako hasara yake, kilio kwako si kwake. Wewe ndio utakayelia. Hivyo watu wangapi sasa katika mji huu walia? Wameata mambo dawa kwao, sasa walia. Mbona wageni hawalii? Mbona walikuwa wawahofia kuwa pengine watanicheka, wao hawalii, wewe walia, walizwa na nini? Wao watoto wao wako kwenye amani na furaha, wameinvest. Watoto wao wameongeza faida kwa familia na chumo. Baba alikuwa na nyumba moja, watoto wanaongeza nyumba zilikuwa 6. Wafanyakazi na vile vile wana mishahara. Wewe wanao mpaka kimo walichofika wategemea kwako. Kula pia hawana makazi watoto wako. Kula pia mpaka sasa baba waje pale ulipopika wewe ndio wainame waokote au wale walishe wewe mwenyewe, ambapo umri walionao ni umri wa wao sasa kukulisha wewe mzee. Mbona kuna familia watoto hawawalishi tena wazee, walishwa wao na wazee. Mpaka lini? Mpaka mzee atakapokuwa yuwakata roho pia bado yuwalisha wao. Sasa yeye mzee atalishwa lini? Lini yeye mzee atalishwa na watoto hawa aliowazaa, ambapo yeye amalisha tangu utotoni? Sasa ukubwani ilikuwa wao wamlishe, lakini sasa hawana wao wenyewe chakula, watamlisha mzee vipi? Wategemea kile kile cha mzee kitakachopikwa nyumbani, na wao wakatie mikono pale wakainamishe nyuso zao. Wale hata kama hakitoshi, japo watakuwa si cha kujaza tumbo, lakini ni cha kunini? Ni cha kuzuia kufa. Twala ili tusife, maana tusipokula kwa baba yetu tutakula kwa nani mwingine? Huyo ndiye alituleta duniani. Haya ni mambo ya aibu. Haya ni mambo ya aibu. Usitake jamii yako au familia yako iingie mikosini na kwenye ufukara sababu ya kumwogopa mtu fulani, sababu ya kuogopa neno la mtu fulani, sababu ya kutengwa na mtu fulani. Lakini yeye yake yamwendea, yeye yako yako wapi? Ya kuharibikia. Kila mtu angalie jito lake. Jito lako ndio muhimu. Mimi nasema siku zote, wewe hutorithiwa na mwana mwenzio, wewe utarithiwa na mwanawe uliyemzaa. Sasa angalia utamwata vipi, hali gani mwana.
Mwanao unamwata mahali gani wewe ukiondoka duniani? Wenda mwata mahali ambako ulikuwa wamlisha wewe, haushaondoka walishwa nana? Mungu yuko. Yuko, si kwa siku zote hayuko, yuko, lakini kuna nini? Kuna asbabi ambazo anziweka ye yuko, lakini kuna ndia lazima zisimame ndia zile kwa Mungu yuko, yuko kweli. Lakini asiwe Mungu yuko, lakini mtoto tangu azaliwa alishwa na mzazi mpaka mzazi wafa, asema sasa mimi nitakula wapi? Alia mara mbili siku ya kifo cha mzee wake, maana kweli hana pa kwenda kula tena. Na kila nyumba atakwenda atafukuzwa, si kwao. Nyuma wata hali gani watoto nyinyi, wazee nyinyi ambao mwajiondokea bila akiba? Leo waondoka duniani hata akiba huna. Huna kijumba utakachowatia watoto, maskini ya Mungu. Huna hata kiakaunti kitawafaa maskini, ngawa wajitafutie biashara wafungue, wale wasidhalilike. Wamleta duniani, lakini kwa mateso gani? Wajamwatia mateso gani? Wajamwatia Mungu. Mungu yuko, hakuna siku Mungu yuondoka. Yuko, lakini wewe waona kuna mikakati ya mtoto kumuona Mungu wake. Washukuru wale watoto ambao wanzaliwa na wazee wenye uwezo wao. Wazee walioinua maisha yao tangu wakishakuwa mabarobaro mpaka wavulana mpaka kwa vijana. Yeye sasa yajilisha mwenyewe na familia yake. Yeye wajilisha yeye mkewe na wanawe bila kutegemea chakula cha mama wala cha baba. Yeye baba na mama pia wakiwa siku hawana, basi yeye atapeleka kwa baba na mama, atalisha mke na familia yake, watoto, atakujalisha na wazee pia. Leo kwa kubaya, kwa sababu watu wanataka mambo haya ya diwani na marohani. Watu kwa kubaya sasa. Naelezwa story moja na bibi mmoja anambia, mwanangu mwenye ile mzanka mlisha tangu yatoka kwenye nini? Tangu atoka kwenye tumbo langu, maziwa yangu mpaka chakula changu mpaka kwa mkubwani, mihogo na machapati yangu. Leo kwa mtu mzima, kwa mkubwa, wallahi mimi na kwa mtu mzima mzee, sina mbele sina nyuma, twakaa nyumba moja, lakini wapika yeye na mkewe na wanae, wala mimi hata haniulizi na la nini. Na la harufu tu. Nasikia leo wakaanga chapati, leo sijui wakaanga samaki, leo kwa pikwa biriani, lakini hana mbii mando uje ule na sisi wala nakuletea. Yule bibi ankaa maskini asikitika ndani ya nyumba, adhalilika mnyonge. Mtoto yuwala yeye na mkewe na wanawe, mamake akaandaa. Haya ndio maisha mtakayopata mwisho. Nyinyi wazazi msiotia tanabahi, msioweza kutengeza nguzo zenu za baadaye. Utashindwa kumlisha mwana, atakuja kula kwako, au atakuja apate awe hana imani, ale yeye na mkewe na wanae, na hapo hapo asikufikirie wewe hata kama kibakuli kidogo akakutilia akakuletea chakula, naye kile walacho wao na wewe ukala, ila wale wakimaliza wakateuka, wewe ndani ya nyumba pamoja na wao. Wao wajiteukia wakishiba, wewe wakuatana ndaa hata hawakuulizi wala hawajali. Hata ukija ukifana ndaa, watu wakisema alikufa kwa ndaa, wao pia hawatojua kama ndaa. Wao washiba, tumbo baa likishiba. Tahadharini nyinyi wazazi msiojua maana ya kuwalea watoto wenu katika njia za maruhani na diwani, mwawatoa imani. Mwawatoa imani watoto. Watakuja kuwalea watoto wasiokuwa na imani, wataka kula kwa mzee kila siku. Na wakipata wao hawataki kumlisha mzee, wala wao na wajua nafsi zao na wake zao na watoto wao. Wewe mzee wakaa hapo hapo wanuka harufu tu. Hii ni ukosefu mbaya sana wa imani na huruma kwa kile kilichotoka ndani ya tumbo lako ulichokibeba miezi 9. Utasikia vipi? Hebu nisikize mimi. Utasikia vipi wewe mzazi? Leo wajiweza, kesho hujiwezi. Tuchungeni sana. Tuchungeni sana. Naona watu mwisho wao ni mbaya katika mji wa Mombasa. Mwisho umalizika vibaya. Sikizeni maneno yangu haya, mimi Mzimle, mfalme wa marohani na wa Mzimle. Kuna wakati huwa nasikia kilio ninapoyaona yale ambayo wengine hawayaoni, au yanapoletwa ofisini kwangu yale ambayo ni dunia, watu wengine kwao haiendi. Dunia haiendi kwao wakaisikia, mimi naisikia. Anapokuja mtu kujieleza matatizo yake na ulimwengu wake, mimi naiona dunia kwa macho mawili. Hii hapa, kumbe iko hivi dunia. Wewe huioni.
Huioni wewe? Kuna mambo mtu kula kikamshuka bila mzee wake, ha, kuna mambo. Au yeye ankuwa mtu alishe wazee, yeye bado alishwa na mzee, kile kichache apatacho mzee ndatia mkono. Hii watu wameataa ilmu ya maruhani wao. Diwani, shughuli, ngoma ni dawa za kumtengeneza mtu, kichwa chake, akili yake, fahamu yake, na vile vile kumlea rohani wake na kumpa mwelekeo wa mafanikio yeye mkiti, yeye mtu akawa ataweza kujitetea wakati wa ndaa au wakati akiwa yeye ni muhitaji wa kujitoa kwenye yale mazito na matatizo. Baufia hapa ni waeleza umuhimu wa diwani, na kila mmoja atafute kuijua diwani yake ya kabila yake ya rohani wake, ajifunze nyimbo za wazee wake zilizokuwa na maana na faida, si za kileo za sasa za kuharibu na kuvunda. Zimeharibu kabisa heshima ya utu na mtu, zimemweka mahali pabaya sasa. Mpaka hapo, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, thumma amin ya rabbal alamin. Namba yangu ya simu ni 0725 920 186, 0725 920 186. Mpaka hapo nawashukuru kwa kunisikiza.